Going forward.
Mipango ya kufanya mji wa Thika kuwa jiji la sita humu nchini imeanza kushika kasi, huku serikali ya kaunti ya Kiambu ikiwa tayari imewasilisha mapendekezo kwa bunge la Seneti. Lakini licha ya hadhi na fursa za ukuaji kwa uchumi ambazo huletwa na hadhi za mji kuwa jiji, kuna haja ya kuhakikisha kuna maji ya kutosha ili kukidhi idadi kubwa ya wananchi wanaohamia eneo hilo. Mji huo unatarajia kuvutia wananchi wengi kuishi pamoja na kufanyia biashara, hali itakayopelekea kuwepo na haja kubwa ya kuongeza kiwango cha maji kitakachotumika.
We are also on course to developing a 70,000 cubic meters per day of water project to serve the rapidly expanding Thika urban area. We have also expanded sewer networks for Kiambu Urban, Kikuyu, and Limuru. And all these projects have greatly contributed to improvement of services, sanitation services and water services to the citizens of that region. The Ruiru area, that is an area that the government has invested heavily from almost 500 meter cubed per day to a present water production of about 80,000 cubic meters per day. That is phenomenal. And that water has managed that, has facilitated that the residents staying in Mwihoko, Githurai 45, Kahawa Wendani, Kahawa Sukari, the whole of Ruiru CBD, Juja constituency are served with water.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya mipango ya kufanya mji wa Thika kuwa jiji.